Yes, usiku wa kuamkia leo ADEKUNLE GOLD alikuwa na show yake. Sasa katika show hiyo kuna time alimpandisha mke wake Simi wakaperform. Of course mambo yalikuwa ni mengi. ADEKUNLE nadhani uwezo wake watu wengi sana mnaufahamu, alitisha sana, lakini story kubwa kutokana na show hiyo ni kwamba alipanda akiwa amenyoa nywele na haijazoeleka kwa msanii huyo, yani kuperform au kuonekana hadharani akiwa amenyoa nywele. Yani identity yake mara zote huwa ni zile rasta, huwa na dread fulani hivi, lakini kwa usiku wa jana watu wengi wameshangaa kumuona akiperform akiwa hana nywele. Yani kuna namna kama alipiga upara, sasa ndo nywele zimeanza kuotaota. Sasa watu wamehoji, yani inakuaje ADEKUNLE GOLD ananyoa nywele, kitu gani kimemsibu? Alikuwa anaumwa, shida ni nini? Au Simi amemwambia kwamba hey, sihitaji wewe hivi. Unajua wasichana nao wana nguvu, yani msichana akiamua kuambia kwamba nyoa nywele kweli unanyoa. Sasa watu wengi wanajiuliza imekuwaje ADEKUNLE? Oya, unamjua huyo mtu hatari sana, akiimba ngoma sio poa. Sasa watu wengi wanawauliza kwamba kwa nini amenyoa. Wewe binafsi dropisha comment yako hapo, tueleze kwamba unahisi kwa nini ADEKUNLE amenyoa nywele zake, kwa sababu sio simple kwa mtu mwenye nywele nyingi kunyoa hata siku moja, sio kitu rahisi hata kidogo. Nadhani mifano unayo, yani ilikuwa sio rahisi sana kumwambia mtu kama labda Bob Marley anyoe, mtu kama labda Fid Q enzi hizo na marasta sio ni nini umwambie anyoe, mtu kama Joh Makini umwambie sasa hivi anyoe, yani ni vigumu sana. Umeona msanii kama Quick Rocka alinyoa, lakini yeye mwenyewe yani alikuwa yani kuna namna yani alikuwa anajutia kunyoa nywele zake. Dropisha comment yako hapo tuambie kwa nini unahisi ADEKUNLE GOLD amenyoa rasta zake. Hope take it easy kutoka Manara TV. Till next time.